Sudi Mwilima atafuatiwa na Mheshimiwa Ruth Mollel. Mheshimiwa Hasna hayupo. Oh. Mheshimiwa Ruth Mollel utafuatiwa na Mheshimiwa Alan Kiula.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kuchangia hoja iliyoko mezani hapo. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja ya kambi ya upinzani moja kwa moja 100%. Mheshimiwa Spika, mimi ni mtaalamu wa rasilimali watu, na kwa vile ni mtaalamu wa rasilimali watu, interest yangu kubwa sana imekuwa kwenye upande wa rasilimali watu. Kama nilivyozungumza mara ya mwisho kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri wa Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma kuhusu watumishi, ninaendelea kukusisitiza Mheshimiwa Spika kwamba katika awamu hii watumishi wamesahauliwa kabisa. Wamesahauliwa kwa sababu katika maslahi yao increment zao za mwaka hawapewi. Vile vile hata ile nyongeza ya Mei mwaka juzi imepita, mwaka jana imepita na mwaka huu imepita bila nyongeza yoyote ya mshahara. Wakati tunajua kwamba hali ya uchumi imekuwa ni ngumu, vitu vimepanda bei kama nilivyosema na sana nasema, kwa mfano kibaba cha unga cha kilo 5 ulikuwa unanunua kwa shilingi 2000, sasa unanunua kwa 6,000 na mshahara wa mtumishi umebaki pale pale, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ninazidi kusisitiza kwamba watumishi wa umma kwanza ndio walipa kodi wazuri, kwa sababu wao wanalipa pay as you earn. Wanapopokea mshahara wanalipwa kodi ambayo hawezi hata wakafoji. Kwa hiyo wanalipa kodi stahiki. Kwa mfano mwaka huu tunategemea pay as you earn itakuwa 1 trillion point zero, tofauti na mwaka jana ambayo ilikuwa bilioni 998. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo watumishi wa umma wanachangia kwa kiasi kikubwa katika mapato ya nchi yetu, lakini hatuoni ni kwa jinsi gani na wenyewe sasa wanasaidiwa kufanya maisha yao yawe rahisi, kwa sababu wanachangia 67% ya kodi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, nimeangalia bajeti, wametenga, Mheshimiwa Waziri ametenga kama trilioni 7 kwa ajili ya mishahara. Kwa hiyo hii itakuwa ni mishahara, hakuna hata nyongeza ya mishahara kwa ajili ya watumishi. Sasa mimi Mheshimiwa Spika, ninasikitika sana kwa sababu watumishi ndio engine ya serikali. Leo watumishi wakiweka mgomo hapata tosha hapa, hakuna kitu kitaendelea, nchi yote itazizima, itasimama. Ni kwa nini serikali ya awamu ya 5 haioni umuhimu wa watumishi na kufanya maisha yao yawe rahisi? Ni kwa nini sasa Mheshimiwa Spika, kwenye hii pay as you earn serikali ya awamu ya 5 ionyeshe huruma, ionyeshe interest ya watumishi kwa kuwapunguzia kodi ya pay as you earn? Naomba Mheshimiwa Mpango atakapokuja atuambie ni jinsi gani sasa waonyeshe goodwill kwa ajili ya watumishi ambao wanaitumikia nchi hii na kuiendesha serikali yenyewe kwa kuwapunguzia kodi ya pay as you earn. Mheshimiwa Mwenye Spika, tunakuja tena kwenye suala la watumishi. Watumishi wanaidai serikali karibu bilioni 61. Hii ni walimu pamoja na watumishi wengine. Wanadai nyongeza za mishahara, wanadai pesa za likizo, wengine per diem. Serikali ikikudai Mheshimiwa Spika, itakukata mshahara. Ukichelewa kulipa kodi ya ardhi, Mheshimiwa Spika, utalipa interest. Lakini inakuwaje serikali watumishi wanawadai pesa zote hizo, watawapa interest kiasi gani? Mheshimiwa Spika, kwa kweli ni jambo la kusikitisha, na mimi ninayo mapendekezo ambayo naishauri serikali ili kuepuka hii adha ya malimbikizo kila siku ya madai ya watumishi, miaka nenda miaka rudi. Ni muhimu sasa katika pesa zile ambazo ni bilioni 666 ambazo zimetengwa kwa ajili ya kulipa madeni yaliyohakikiwa, Basi serikali ihakikishe hayo madeni yanalipwa. Hilo moja. La pili, serikali ifanye kazi ya ziada kuangalia ni mifumo ipi na taratibu zipi zinazofanya malimbikizo ya madeni, na kuna namna ya kufanya. Namna ni kuangalia mfumo wenyewe unavyokwenda. Tunao wataalamu wa kuchambua systems, tunaita process analysis. Tutafute watu wa process analysis watufanyie, waone ni kitu gani kinachofanya haya madeni kila siku yanalimbikizwa katika serikali na kufanya ulipaji unakuwa mgumu. Inakuwa ni rahisi kama watu wana nyongeza ya mshahara inachukua process mara moja, unalipa pesa kidogo kuliko kuwa na malimbikizo kila mwaka, na inakuwa ni vigumu sana kulipa. Kwa hiyo nashauri watafutwe wataalamu, kama hatunao pale utumishi kwenye ofisi ya management services, tulete watu kutoka nje watusaidie kufanya uchambuzi wa mfumo ambao unaleta malimbikizo ya madeni. Mheshimiwa Spika, kuna tatizo moja pia kubwa ambalo mimi naliona. Tatizo kubwa ambalo serikali inataka kufanyia kazi ni mfumo wa usimamizi na ukaguzi. Kila mara tunakuwa kama tunastushwa. Ni kwa sababu hatuna mfumo wa usimamizi na ukaguzi endelevu ambao utaweza kugundua matatizo haraka na kuyashughulikia haraka. Mheshimiwa Spika, mimi pia napendekeza kwamba uwepo mfumo wa uwajibikaji. Uwepo mfumo wa uwajibikaji kwa watendaji. Watendaji wanaohamisha watumishi wakijua hawana bajeti ya kuwalipa wawajibishwe. Watumishi wanaoweka taarifa feki kwenye mtandao wawajibishwe. Na tutakapokuwa na huo mfumo wa kuwajibisha, basi tutajenga mfumo ambao ni wenye integrity, ambao unaweza kufanya kazi vizuri. Mheshimiwa Spika, pia ninakwenda kwenye swala la ubalozi, balozi zetu. Mheshimiwa Spika, hali ya balozi zetu ni mbaya sana. Nikiangalia balozi ya Brussels ambayo jengo lake sasa karibu litakuwa condemned na inahitajika euro 300,000 tu kuweza kulikarabati lile jengo liweze kukaa vizuri. Basi katika pesa zile zilizotengwa, priority ipewe hilo jengo la Brussels ambalo linataka kuwa condemned. Vile vile, Mheshimiwa Spika, sisi kama Watanzania tunayo sifa duniani, lakini kama ikiwa tuna viwanja ambavyo tumepewa miaka nenda miaka rudi kujenga balozi na hatujengi. Tuna kiwanja pale London kimeota magugu, kinataka kuwa condemned kile kiwanja. Ni kwa nini serikali haiwezi kutumia mfumo wa mortgage financing kuweza kujenga ubalozi wetu pale, ukafanya hata biashara, ukaweka na maduka na nini, na ile pesa ambayo inalipwa kila mwaka, kila mwaka Mheshimiwa Spika, zinalipwa 21 bilioni kwa ajili ya kulipa nani pango. Kwa nini tusifanye mortgage financing na hizo pango zikatumika kulipia madeni ya benki? Mimi sijaelewa ni kwa nini. Tuna kiwanja Oman, miaka nenda miaka rudi. Mheshimiwa Spika, tunaomba tutumie mortgage financing.
Asante sana.
Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Ruth Mollel.